Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nashukuru tena kupata nafasi hii kuja mbele zenu. Namshukuru Mungu aliye hai kwa kunipa kibali tena cha kuja mbele zenu, na namshukuru pia baba yetu Prophet Sanga kwa kunichagua tena kukaa mbele zenu jioni ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa naomba tukae mkao wa kuomba ili niweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii, alafu tuendelee na somo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi, Baba wa huruma, niko tena mbele zako jioni ya leo na kushukuru kwa neema ulionipa tena mbele za kiti chako cha rehema, kusimama mbele za watoto wako jioni ya leo. Na kushukuru kwa sababu umeniwezesha kusimama mahali hapa. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu umenipa neno la kusema na watoto wako. Naamini Mungu litawafaa kila atakayesikia na kumuongoza katika maisha yake. Nakushukuru kwa sababu unaenda kuniwezesha kuyafanya yote kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnakuwa wavivu kuitikia amen? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namshukuru Mungu. Somo letu la leo kama lilivyotolewa kwenye tangazo, tunataka kujifunze kuhusu neema ya Mungu juu ya wanawake katika kumtumikia Mungu. Wanawake Mungu amewapa neema na wao ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tuna neema tumepewa na Mungu sisi wanawake kama walivyopewa wanaume. Amen. Neema hii Mungu ameifunua kwetu tangu mwanzo alipomuumba Adamu na Hawa. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa kwenye kile kitabu cha Mwanzo 1:27 aliwaumba kwa mfano wake. Alipoumba kwa mfano wake inamaanisha wote mbele za Mungu tuko sawa sawa. Hakuna aliyezidi wala aliyepungua. Kwa hiyo Mungu akikupa neema unaweza ukaifanya kazi ile ambayo mwanaume anafanya katika huduma ya kumtumikia Mungu. Amen. Tukisoma katika neno la Mungu katika Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 10, nasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nilizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali neema ya Mungu pamoja nami. Tunasema neema ya Mungu imetufanya tuwe jinsi tulivyo. Mimi niko tofauti na Wanoga. Wanoga ni mtumishi naye anafundisha na mimi nafundisha. Lakini nyinyi mkiangalia mnaona ufundishaji wetu uko tofauti. Na mtu mwingine yote akisimama hapa akifundisha, ufundishaji wake uko tofauti. Mtume Paulo, mtumishi Paulo pale akifundisha, tuko tofauti. Hii ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatutofautisha sisi wanadamu. Tungekuwa tunafanana wote, tungekuwa hatuna mvuto. Kwa sababu tungekuwa tuko kama vile tuko stagnant. Lakini kwa sababu tumetofautishwa, ndio maana tunakuwa na mvuto. Ukitaka akija akipanda huyu hapa unatamani kumsikiliza, akija akipanda huyu mwingine unatamani kumsikiliza. Kwa hiyo sisi tunasema neema ya Mungu imetuwezesha kwa hivi tulivyo. Sasa neema ni nini? Mtu akisema neema maana yake ni nini? Maana yake ni hali fulani ya upendeleo unapewa na Mungu kuwa jinsi ulivyo. Yaani unakuwa tofauti na mwingine si kwa sababu nyingine yoyote, ila Mungu mwenyewe ameamua kukutofautisha. Kwa upendeleo ni upendeleo tunapewa na Mungu. Upendeleo tunaopewa na Mungu unafanya sisi tuwe tofauti mwingine na mwingine. Mnaniona nimesimama hapa kama mfululizo hivi, ni neema ya Mungu.
Amen.
Wengine wanasema mbona sasa walimu wengine mbona wako walimu hapa wengi tu, lakini kwa nini wao hawachaguliwi? Kwa sababu ya neema ya Mungu iko juu yangu. Kwa hiyo nimepewa upendeleo, sina ujuzi wowote wala sina kitu cha ziada kilichowazidi wengine, lakini neema ya Mungu imenitofautisha, imenipa kibali.
Amen.
Ndio maana niko hapa mbele. Amen.
Amen.
Hii neema ni kitu ambacho sisi wanadamu tunapaswa tukitambue, kwa sababu Mungu anapokupa neema inamaanisha ile neema haiji bure. Ile neema kazi yake ni kufanya kazi. Kwa hiyo neema ikija juu yako, Mungu anategemea ufanye kazi kwenye ile neema.
Haiji bure ikakaa tu kwa sababu tu imetaka kukaa kwako. Inatakiwa uifanyie kazi. Na ndio maana unaona neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu fulani, yule mtu anafanya kitu fulani. Anakuwa tofauti na mwingine kwa sababu kuna kitu anafanya. Amen. Kwa hiyo tukisoma tena Warumi 3 mstari wa 24, neno la Mungu linasema wanahesabiwa haki bure kwa neema kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Tunahesabiwa haki bure kwa neema kwa njia ya nani? Ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Sisi wote tumehesabiwa haki kwa neema. Neema imekuja juu yetu kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tangu kabla hajazaliwa kama mtoto mdogo, iko juu ya nchi kwa sababu yeye ndo aliumba ulimwengu mzima. Kwa hiyo neema ile ilikuwa inafanya kazi tangu kabla hajazaliwa kama mtoto mdogo. Yeye akiwa kama muumbaji, neema ile aliiachilia. Kwa hiyo neema huwezi kuitofautisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye Yesu Kristo ndio mwenye hiyo neema. Ndio maana tunasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi. Ni neema ya Kristo mwenyewe. Huu ni upendeleo ambao tunapewa na Mungu mwenyewe kutoka kwake mwenyewe yeye ambaye ni Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tunahesabiwa haki bure kwa neema. Mimi hapa nimesimama hapa mbele sikustahili. Mungu angeangalia matendo yangu, maisha yangu ninayoishi, labda nisingeweza kusimama hapa mbele. Lakini kwa sababu Mungu hakuangalia hayo, neema yake imemfanya anichague nisimame hapa mbele. Katika udhaifu niliokuwa nao, Mungu hakuangalia ule udhaifu, ameangalia ile upendeleo wake akaniweka hapa mbele nikasimama mbele yenu ili niweze kuwafundisha. Amen. Na ndio maana niko hapa. Mimi nikijiangalia najiona sitoshi, lakini Mungu ananiona natosha. Kwa sababu Mungu anaangalia kile kinyonge ndicho anachokipa neema ili kionekane kwamba kinafaa. Vile vinavyofaa, neema ya Mungu haina kazi, kwa sababu wewe tayari unaweza. Lakini kile kisichofaa ndio neema ya Mungu inakuwa juu yake ili kiweze kufanya kitu, ili utukufu wote urudi kwake nani? Mungu aliyetuumba. Amen. Utukufu urudi kwa Mungu aliyetuumba. Kwa hiyo tunahesabiwa neema haki, tunapewa haki ya kuwa na neema ya Mungu ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Amen. Upendeleo huo. Tukiendelea kusoma katika Tito 3 mstari wa 7, neno linasema ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu. Neema inatufanya sisi kuwa warithi wa milele katika tumaini, tumaini ambalo tuko tunalo ndani ya nani? Ya Kristo Yesu. Amen. Tunakuwaje warithi wa uzima wa milele? Pale tunapoifanyia kazi neema. Usipoifanyia kazi neema, ile neema inakuwa haina nguvu ya kufanya wewe kuwa mrithi wa uzima wa milele. Ndio maana unapookoka, Mungu anategemea wokovu wako ule unaokuwa nao, unafanya nao nini? Je, unashuhudia watu wa Mungu waweze kuokoka? Je, unafanya wema gani kwa watu wa Mungu ili Mungu jina lake litukuzwe na utukufu urudi kwake yeye katika kiti chake cha enzi? Amen. Ile neema ambayo tunahesabiwa haki bure tusipostahili, usipoifanyia kazi wewe hauwezi kuurithi uzima wa milele, pamoja na kwamba ile neema ilikuwa juu yako. Ndio maana utakuta hata mimi pamoja na kwamba nimesimama hapa, yamkini kulikuwa kuna mwanaume au kulikuwa kuna mtu mwingine yote Mungu aliyemchagua asimame hapa, lakini labda ile neema yeye hakuifanyia kazi, labda aliikataa. Kwa hiyo ile neema Mungu akaihamisha ikaenda kwa mwingine, mwingine naye labda hakuikubali, ikahama ikaenda kwa mwingine, mpaka ikaja ikanikuta mimi. Sasa mimi nimesimama hapa ni kwa sababu tu nilikuwa na hali fulani ya utayari Mungu aliyouona ndani yangu, ndio maana nikapata hii neema ya kusimama mbele yenu. Amen. Kwa hiyo sisi wote hapa tunayo neema, tunayo neema Mungu ametupa ambayo ya kutuwezesha kuifanya kazi ya Mungu. Ile neema tuliyopewa na Mungu tuifanyie kazi ili na sisi tuweze kuwa nani? Tuweze kurithi uzima wa milele. Amen. Ukisoma kwenye kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Neema, ukiwa unajikuza, unajifanya wewe uko juu, yani wewe unafaa. Kama wewe unafaa, neema haiwezi kuja kwako. Tunasoma hapa anasema Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Ukinyenyekea mbele za Mungu, Mungu anakupa neema.
Ile neema haiendi kwa mtu mwingine yoyote ambaye anajiweza, kwa sababu tukitambua kwamba hakuna kitu chochote mwanadamu anaweza kufanya ambacho sio Mungu amemwezesha. Ndio maana Mungu anataka utukufu wote tunarudisha kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliyetupa neema. Mimi nikimsaidia dada Wanoga kitu chochote kile, akisema Wanoga, mbona sioni kama unavaa vizuri, ngoja nikununulie nguo, nikamnunulia nguo Wanoga. Sifa na utukufu sitakiwi kuchukua mimi. Kwa sababu gani? Sio mimi niliyenunua, ni Mungu amenipa neema nikaweza kumnunulia Wanoga nguo. Amen. Na Wanoga akivaa akipendeza, akisema jamani, kama si Grace amenisaidia mimi sijui ingekuwaje, yeye anakuwa amekosea, kwa sababu sio mimi niliyempa. Ndio maana tunatakiwa utukufu wote tunaurudisha kwa Mungu. Sasa ukiona mtu anapokea ile sifa kutoka kwa Wanoga, anasema Noga na Wanoga anamwambia nashukuru sana, anambia asante, hicho nimekupa kidogo tu, nitakupa siku nyingine kikubwa zaidi. Inamaanisha kwamba ni yeye amefanya. Ukifanya hivyo Mungu hawezi kukupa tena nafasi ya kununulia Wanoga nguo. Kwa sababu gani? Kwa sababu umejikweza. Neema inakuwa haipo kwako. Mungu hawapi neema watu wenye kiburi, wenye kujiinua, wenye kujihesabia haki, wenye kujiona wao ndo wanaweza. Mungu anawapa neema wale wanyenyekevu. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu inatupasa kuwa wanyenyekevu ili neema ya Mungu iweze kutenda kazi juu yetu. Amen. Na ukiendelea kusoma katika Mithali ile mstari mlango wa 3 mstari wa 34. Someni, mbona mfungui Biblia? Nitasoma. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Mungu huwadharau wenye dharau na huwapa wanyenyekevu neema. Hiyo ni kusisitiza kwamba neema inakuja tu kwa wale wanyenyekevu. Wenye kiburi, wenye majivuno, Mungu hawapi neema. Neema inakuja kwa wanyenyekevu. Neno la Mungu pia linatuelekeza kwamba neema ya Mungu ikiwa juu yako inakuwezesha wewe kumjua Mungu zaidi na kuyajua mapenzi yake kwetu sisi ni nini. Ukisoma kwenye Petro wa pili mlango wa 3 tunasema hivi, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Mungu, na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Neema inakuwezesha kumjua Mungu. Kwa sababu kwanza neema kama nilivyoelezea kwamba neema inakuja kwa wanyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu inamaanisha wewe unafundishika. Ukiwa mnyenyekevu wewe unafundishika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa anakufundisha mambo ya Mungu, anakuelekeza, anakupasha habari, anakujulisha mambo ya Mungu. Lazima uwe mnyenyekevu, neema ya Mungu iwe juu yako. Na ikiwa juu yako, neema ile inamwezesha Roho Mtakatifu kukufundisha kwa sababu wewe ni mnyenyekevu. Kwa hiyo unafundishika. Katika kufundishika unakuwa umemjua nani? Mungu. Amen. Unakuwa umemjua Mungu kwa sababu mtu asiyefundishwa hawezi kujua. Ndio maana tunaambiwa Roho Mtakatifu anatufundisha yote na anatupasha habari. Yeye ndo anayetufundisha. Tukisimama hapa hatujui kitu chochote, lakini Roho Mtakatifu ndo anayetufundisha. Baadaye unashangaa unasema hiki kitu nimekitoa wapi? Lakini Roho Mtakatifu ndo anayekufundisha. Lakini Roho Mtakatifu hawezi kukufundisha kama wewe si mnyenyekevu. Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba neema ya Mungu inatujalia pia kuweza kumjua Mungu zaidi. Na ndio maana Mtume Paulo kila wakati alikuwa akimalizia nyaraka zake lazima aseme neema ya Mungu iwe juu yenu, kwa sababu Mtume Paulo alikuwa ni kama mwalimu. Yeye alikuwa anafundisha watu neno, lakini pia hawezi kuondoka bila kuachia neema. Anawaombea neema ili iwawezeshe wao kumjua Mungu zaidi na kuweza kujifunza zaidi neno la Mungu kutokana na nini? Uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Sasa tukirudi kwa wanawake, tukiangalia, nataka nitoe mifano ya wanawake katika Biblia. Nimesema kwamba Mungu anamtumia mtu yoyote yoyote anapopenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama alivyotuumba mwanzo Adam na Hawa, alituumba wote tuko sawa. Tuko sawa. Dhambi ilikuja ikatutenganisha, lakini Mungu Yesu Kristo alipokufa pale msalabani akarudisha kwenye position. Ndio maana unakuta kwamba hata Yesu Kristo alipokuwa anatembea hapa duniani alikuwa anazungukwa na wanawake, wamemzunguka kila upande. Na hata mahali pamoja Yesu hakusema kwamba mwanamke yuko duni. Wote alikuwa anaona wako sawa, kina Mariamu Magdalena wako naye, mama yake Mary wako naye, wanazunguka wote, na wanawake wengine wengi walikuwa wanazunguka na Bwana Yesu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wote yeye alikuwa anaona wako sawa, wanaume wanaomzunguka na wanawake wanaomzunguka wako sawa. Kwa hiyo sisi tuko sawa mbele za Mungu, na neema ile Mungu alianza kuifanyia kazi tangu wakati ule Agano la Kale, na inaendelea kufanya kazi mpaka sasa hivi. Ndio maana tuko hapa tumesimama, tunaendelea kuwafundisha neno la Mungu. Tukiangalia mama yetu Sara, Sara alikuwa anaitwa Sarai na hakuwa na mtoto kabisa, lakini neema ya Mungu ilikuja juu yake ikamwezesha nini? Kupata mtoto, kwa sababu ilimpa upendeleo. Hakustahili, lakini alistahilishwa. Akatolewa na mume wake kule Uru Akadayo na Ibrahim, wakahamishwa wakapelekwa Kanaani, lakini Mungu akawabariki akawapa mtoto ambaye anaitwa Isaka. Hii inapatikana katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 12 mstari wa 10 mpaka wa 20. Amen. Sitaisoma maanake naona nitachukua muda mrefu. Tukimwangalia tena, kuna mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Debora. Debora katika Biblia alikuwa ni mwamuzi. Nyie wote mnajua wenye kusoma Biblia, alikuwa mwamuzi. Akiwa kama mwamuzi, alikuwa ni nabii ambaye akitoa unabii unawasaidia wana wa Israeli wanashinda vita. Debora alikuwa ni mwanamke, lakini Mungu alimtumia na wana wa Israeli wote walikuwa wanamsikiliza Debora. Wote walikuwa wanamsikiliza Debora. Akisema kitu lazima wakifuate na wakifanye. Na hata akitaka kufanya kitu chochote lazima waende wakamuulize Debora kama mwamuzi awaelekeze. Tunaona Debora aliwaambia kwamba watashinda vita dhidi ya yule yule Sisera, na kweli wakashinda vita. Walipokuwa wanaenda kupigana naye wakashinda majeshi yake, yule Sisera akakimbia. Alipokimbia, mtumishi wa Mungu mwingine anaitwa Jaeli akaenda akaingilia kati, wakati anaomba msaada wa mahali pa kukaa, akaingia akamkaribisha, akampa maziwa, akamwambia pumzika kidogo, akapumzika. Baadaye akampiga msumari wa kichwa akafa. Hao wote walikuwa ni wanawake. Jaeli alikuwa mwanamke, Debora alikuwa mwanamke. Akawaletea wana wa Israeli ushindi kwa sababu ya neema ya Mungu iliyokuwa juu yao. Neema ya Mungu iliwawezesha Debora na Jaeli kuleta ushindi kwa wana wa Israeli. Amen. Kuna mtumishi wa Mungu mwingine ambaye tunamwona ni Malkia Esther. Malkia Esther alikuwa mke wa Mfalme Ahasuero. Yeye alikuwa Mwisraeli, Ahasuero alikuwa sio Mwisraeli, lakini alimuoa. Baada ya kumuoa ikatokea kwamba kuna kiongozi mmoja ambaye alikuwa chini ya Ahasuero, ambaye yeye alikuwa anaona kwamba Mordekai alikuwa anaona kwamba Mordekai sio mtii kwake. Kwa hiyo akaamua kuwaua. Kwa Mordekai ndo alikuwa anamuona baba mjomba wake Esther kwamba sio mtii kwake. Kwa hiyo akatoa amri wana wa Israeli wauawe wote walioko katika ile nchi, wauawe wote. Mjomba wake akaenda akamwambia Esther. Esther akasema mimi bwana, kuingia kwa mfalme sio rahisi kuingia. Ndio akamwambia wewe umewekwa hapo kwa wakati huu. Kwa hiyo wakafunga, wakaomba na akaingia. Matokeo yake tunayajua wote kwamba aliuawa Mordekai, mwisho wake aliuawa na wana wa Israeli wakawa salama. Kwa hiyo Esther aliingia kwa mfalme Ahasuero, neema ya Mungu ilikuwa juu yake kwa ajili ya wakati ule ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli. Amen. Kwa hiyo wakati ule alipokuwa anafunga na kuomba na kwenda kwa mfalme kinyume cha sheria, neema ya Mungu ilikuwa juu yake kumwezesha kufanya kusudi la Mungu ambalo amelikusudia. Kama nilivyotangulia kuambia kwamba neema ni lazima iwe na kazi ya kufanya. Kama unayo neema juu yako na haufanyii kazi, ile neema inakuwa haina kusudi la kuwepo kwako. Amen. Hiyo ya Esther mnaweza mkaipata kwenye kitabu cha Esther mlango ule wa 3, mlango wa 4, mlango wa 7 na mlango wa 9. Ndio inaishia hiyo hadithi ya Mordekai jinsi alivyokuja kuuawa kwenye mti. Alafu kuna mtumishi mwingine ambao mimi nasema ni mtumishi wa Mungu, yeye anaitwa Hana. Hana ambaye alikuwa ni mke wa Elkana. Tunajua wote Hana hakupata mtoto, alikaa miaka mingi hana mtoto. Mke mwenzie ambaye alikuwa anamcheka, anamuona kwamba wewe huna watoto, yeye ana watoto. Kwa hiyo kila mara alikuwa akienda kwenye kutoa sadaka Yerusalemu, anamlilia Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Siku hiyo moja akamlilia sana Mungu mpaka hata kuhani Eli akaona kwamba huyu mama vipi amelewa siku hii, Lakini akakuta kumbe hajalewa, lakini alikuwa anamlilia Mungu wake na akaweka ahadi mbele za Mungu. Alipopata yule mtoto kulingana na vile alivyomuomba Mungu, alimwekea Mungu nadhiri atamtoa sadaka, akamtoa sadaka. Ndio Samueli ambaye ni nabii amefanya kazi nyingi sana ya Mungu. Kwa hiyo inamaanisha Hana asingekuwa na neema ya Mungu juu yake, asingeweza kupata ujasiri wa kumwomba Mungu mtoto na kumtolea Mungu sadaka yule mtoto, angebaki naye. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu Samueli awepo kwenye ile madhabahu, kwa sababu wana wa Eli walikuwa waasi na Mungu alikuwa lazima apate mtu wa kukaa kwenye ile nafasi. Ile nafasi watoto, maanake watoto wa nabii Eli walikufa wote kwa sababu walikuwa wanafanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu, Samueli alikuwa tayari yuko pale analelewa na Eli. Kwa hiyo akachukua ile nafasi akaendelea kuwa kuhani na nabii, akasaidia wana wa Israeli katika mambo mengi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Hana naye alikuwa mtumishi wa Mungu na alikuwa na neema juu yake ya kumwezesha kufanya kusudi la Mungu la kuweza kumpata Samueli na Samueli aweze kuwasaidia wana wa Israeli. Amen. Kuna manabii wengine tunaona katika familia ya Filipo wakati wa Agano Jipya. Filipo alikuwa na mabinti zake wanne, lakini wote walikuwa manabii. Kwa hiyo walikuwa wanasimama mbele za watu, wanatoa unabii, wanaweza kuwaongoza watu jinsi ya kufanya na wanafanikiwa. Na Mtume Paulo alikuwa anaenda kule anawakuta na anashirikiana nao vizuri kabisa. Kwa hiyo tunaona neema ya Mungu pia ilikuwa juu yao, ikawawezesha wao manabii waweze kuifanya kazi ya Mungu ambaye Mungu alikuwa ameikusudia juu yao. Kuna mama yake Yesu, neema ya Mungu ilikuwa juu yake Mariamu. Neema ya Mungu ikamwezesha kupata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na hali iliyomfanya akakubaliwa mbele za Mungu ni ule unyenyekevu aliokuwa nao Mariamu. Mariamu alikuwa mnyenyekevu sana, akapata neema mbele za Mungu, akamzaa Yesu ambaye ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Kuna Mariamu Magdalena. Huyu Mariamu Magdalena alikuwa ni rafiki wa Yesu. Mara nyingi Yesu alikuwa akifika kule kwao, yeye anakaa miguuni pa Yesu, anamsikiliza Yesu anapofundisha. Neema ile ya Mungu iliyokuwa juu yake ya kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilimwezesha yeye Magdalena pia wakati ule wa kutwaliwa Bwana wetu, wa kufariki Bwana wetu Yesu Kristo, alivyozikwa, walikuwepo pale msalabani wakati anasulubiwa, alivyokufa akazikwa, wakaenda mpaka kwenye kaburi wakamwona anazikwa. Na neema ya Mungu ilimwezesha yeye kuwa wa kwanza kumwona Bwana Yesu baada ya kufufuka kwenye kaburi. Ndiyo akaenda kuwapasha habari wanafunzi, akawaambia Yesu amefufuka, yuko hai. Amesema atakuja, tangulieni, atakuja kuwaona huko Yerusalemu. Amen. Kwa hiyo neema ya Mungu inatusaidia sisi kuweza kujua kusudi la Mungu na kulifanya. Nachotaka kusema ni kwamba neema ya Mungu inatusaidia sisi kuwa katika utumishi, na Mungu hana ubaguzi. Kwa neema yake anaitoa kwa wanadamu wote, kila mmoja anaye neema. Neema ile inakuwezesha wewe kufanya kazi ya Mungu, na unapofanya kazi ya Mungu, Mungu anakutumia zaidi na zaidi, na baadaye anakufanikisha, mwisho wako unakuwa ni mwisho mwema. Kwenye somo tunalosema kwamba neema ya Mungu iliyo juu ya wanawake kwa ajili ya huduma iko kwa wanawake. Madhehebu mengine wanasema kwamba wanawake hawezi kusimama mbele za watu kusema kama alivyosema Paulo. Lakini Paulo sidhani kama alimaanisha hivyo kwamba wanawake wanyamaze kimya wanapokuwa ndani ya hekalu. Sidhani kama alimaanisha hivyo. Aidha alikuwa anaona wanapiga piga makelele akasema nyie nyamazeni kimya, lakini kusema nyamaza kimya kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu sidhani kama alimaanisha hivyo. Kwa hiyo sisi tunapaswa kujua kwamba neema ya Mungu inatuwezesha sisi kufanya kazi ya Mungu. Mungu aliyetuita tuifanye kazi yake ni neema tu. Na ili neema ya Mungu ifanye kazi ndani yako, lazima uwe na roho ya unyenyekevu. Bila roho ya unyenyekevu hauwezi kufanya kazi ya Mungu, uwe mwanaume au uwe mwanamke. Unyenyekevu ndio unaokufanya wewe ufanye kazi ya Mungu. Kila wakati unajiona mimi mbona sifai, lakini kwa nini sasa nachaguliwa? Mimi mbona sifai, Mungu kwa nini ananiambia nifanye hivi? Mimi najionaga hivyo.
Alafu nashangaa, lakini nafikiri pia na baba yetu Prophet Sanga pia kuna wakati naye anajisikia hivyo. Mimi ni mdogo lakini mbona Mungu amenichagua? Lakini Mungu anachagua kile kinyonge ili aweze kujitukuza mwenyewe. Tukitambua kwamba neema ya Mungu inatufanya sisi turudishe utukufu kwa Mungu, kwamba chochote tunachokifanya kwamba si kwa nguvu zetu. Kwa hiyo utukufu wote unarudisha kwa Mungu, kwa sababu Mungu hapendi utukufu wake uchukuliwe na mtu yoyote. Na ndio maana wale wanaojiona wanaweza, neema ya Mungu haiwezi kuwa juu yao, kwa sababu tayari wanajiweza wao wenyewe. Kwa hiyo hawana upendeleo wowote wanaopata toka kwa Mungu, kwa sababu wanajiweza wao wenyewe. Amen. Tunasema kwamba kwa kuhitimisha, nimesema kwamba wanawake wote wanaompendeza Mungu imewapasa kuwekeza katika ufalme wa Mungu, tukijilinda na uovu na kuwa na tabia ya kiungu sawa sawa na neno la Mungu linavyosema kama katika Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 mpaka wa 8, ambao linasema kwamba tumtafute mtu wa Mungu kwa bidii. Pia Timotheo wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 6 ambapo inasema tutakapomtumikia Mungu kwa bidii, neema ya Mungu itatuongoza tuweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, yaani tunaishi sawa sawa na neno la Mungu. Amen. Lazima tumtumikie Mungu. Kwa hiyo tunapoomba Mungu, neema yako, neema ya Bwana yetu Yesu Kristo iwe pamoja nasi, ile neema ikija tuifanyie kazi. Sisi wote tunaweza kuifanya kazi ya Mungu. Mungu ameweka uwezo ndani yetu wa kufanya kazi ambao ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, neema ya Mungu inafanya kazi ndani yetu. Amen. Amen. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii aliyonipa ya kusema nanyi katika kipindi hiki. Nashukuru wote kwa kunisikiliza. Namshukuru Mungu kipekee kabisa kwamba amenipa neema hii tena kusimama mbele yenu, na nashukuru kwa ajili ya neno ambalo Roho Mtakatifu amesema nasi sote. Naamini neno hili limekuwa baraka kwenu. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana.